Ina option mbili, iishi mapema.
Au ife.
Haivunjiki.
Au ivunjike. Au ife.
Hayo sasa wanajua wenyewe. Haya, sogeeni hapa.
Tayari jamani, eh? Ndugu waandishi wa habari, tupo kwenye mwendelezo wa kufanya hamasa na kutoa taarifa kwa mashabiki wa timu za Simba na Yanga kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 21, mechi ya kirafiki baina ya mashabiki wa Simba na Yanga ambao watapigwa hapa katika uwanja wa KMC. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana ya kuja kuthibitisha na kupokea uwanja wa KMC kwamba ndio uwanja utakaotumika katika mchezo wetu huo. Jana tuliotangazia kwamba tutatumia uwanja huu wa KMC, lakini kuamini na nini, kuamini ndio kuona. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kuja kuwathibitishia mashabiki wa timu hizi mbili ya kwamba ni kweli mechi yetu itakuwa hapa, na kama ambavyo tumemsikia meneja wa uwanja huu wa KMC ya kwamba maandalizi yao yote kwa upande wao yameshakamilika. Kinachosubiriwa ni mashabiki tu kuja uwanjani na kuja kuwapa raha mashabiki wenzao ambao watakuwa majukwaani. Kila kitu kinakwenda vizuri, na sisi kwa upande wetu Simba Sports Club maandalizi yanakwenda vizuri na kila kitu kiko sawa sawa. Nitumie nafasi hii tena kwa sisi nitumie.
Sio nichumie, siongee Kimakonde hapa, nitumie.
Wewe umesikia Kimakonde? Sio ulikuwa na chat?
Nichumie. Afu tuheshimiane, unajua jamaa ameniletea shida.
Shida wapi?
Tuheshimiane.
Shida wapi?
Tuheshimiane. Na shida zangu, huwezi kuniambia mimi natazama mademu kwenye nini.
Na ilikuwa ni kweli.
Sio kweli. Sio kweli.
Ah, comrade bwana.
Sio kweli.
Ah,
Eti katoa mlio. Huyu mtu mjinga kabisa huyu.
haita kusaidia. Nyoka, umri unaenda huo baba.
Wapi unaenda?
Eh?
Unaenda wapi?
Una yeye mpunga unainama huo.
Hapana, bado. Miaka 20 ngapi sasa hivi rafiki yangu?
Nyoka ndugu yangu. 20 ngapi?
Sasa nataka tushindane na ndugu yako kama umenizaa.
Ah.
Eh? Mimi
Babako mzee vile afu wewe ndo bado kijana hivyo ba.
sasa nichelewa?
Alichelewa.
Mimi shaka nipo kwenye 20 ngapi ujue sasa hivi?
Shida ngapi wapi?
28. Kweli?
Basi huo unaniamkia tukikutana.
Sawa.
Safi. Tuanza.
Ni tukikutana, leo tushakutana.
Ah, ndo tumekutana, anza sasa.
Tukikutana, sio tushakutana tayari?
Na usio unanitania kwa sababu mimi ni mtu mzima.
Watu wazima wataniwe. Sawa. Sawa mtu mzima.
Safi. Kwa ndugu zanguni, mashabiki wa Simba na Yanga, jambo hili ni la kwenu ninyi. Sisi tunafanya kila tunachoweza kufanya kuhakikisha kwamba tunawakutanisha pamoja, tunafurahi kwa pamoja, tunacheza mechi hii, tunatoa burudani kwa pamoja, mambo mengine yanaendelea. Na kwa upande wetu maandalizi yamekwisha anza. Hapa napozungumza nanyi nimetoka Bagamoyo kwa ajili ya kuweka sishtuke kaka. Sisi tumedhamiria ubaya kweli, kwa hiyo maandalizi yameshaanza na mechi yetu hii maandalizi ya kiwanjani yatakuwa ni madogo mno, maandalizi ya nje yatakuwa makubwa sana.
Yale ya kambi ya Sinza.
Na ushafanya booking ya hoteli?
Mimi sikai Sinza, si kama toka jana.
Okay.
Sikai Sinza mimi.
Aha. Sawa. Kwa hiyo bwana, sisi maandalizi yetu yanakwenda vizuri.
Huyu Bagamoyo mlimfuata ndio mnamtumia kote kote au huyu ni special?
Mpya.
Huyu mpya ndio mnamtesti.
Nakasema nipeni hiyo.
Sawa.
Unajuaga zile? Kwa ndo tunaanza naye sasa.
Sawa.
Kwa tutakayoona hapa ndio ambayo atakwenda kureflect huko mbeleni. Kwa hiyo bwana, ndugu zanguni, mashabiki wa Simba na Yanga, chonde chonde, jambo hili ni letu sote, tuje kwa wingi uwanjani siku hiyo. Hakuna kiingilio. Utakapoingia uwanjani utachagua sehemu ya kukaa na kusubiri burudani. Lakini kawaida ya Simba na Yanga inafahamika, kila mtu anakuaga na upande wake. Kwa hiyo upande wa huu ni upande wa Yanga na upande huu ni upande wa Simba.
Yanga huku.
Kwa hiyo tunategemea majukwaa.
Hapo unaweza kueleza kwa location kwa sababu watu wenyewe wakiangalia hawajui huku na huku.
Location.
Mngeeleza kwa location kwamba upande wa huku kaskazini au upande wa
Wanaelewa.
Ukiwa unatokea
daladala.
upande wa chuo hichi.
GTA.
Yaani kwa mfano ukiwa unatokea TRA, ukiingilia huku Ni upande wa Yanga.
TRA. Yes.
Tokea sasa huku na Kiete huku Makumbusho ndio huku
Barabara Bagamoyo Road.
Bagamoyo Road, ukiingilia huku
Ukiingilia huku ni upande wetu Simba Sports Club. Na watu wetu wa ngoma watakaa eneo lao pale kwa ajili bana, muhimu sana na niziwepo zile.
Sawa,
Watu wanabidi wafurahie kweli kweli. Kwa hiyo maandalizi bana yanakwenda vizuri, kilichobaki ni wana Simba pamoja na wana Yanga kuja kwa wingi kuja kuhanikiza jambo hili. Karibu.
Asante. Kama sio mengi kaka. Sogeza.
Iko.
Eh?
Hapo hapo.
Ah, hapana sio.
Siogope.
Saidie kidogo.
Yapo mapigo lakini sio ya kwenye viti.
Kwenye utani ndio mnafanyaga kweli nyinyi.
Naweza nikakupiga na hewa tu.
Hewa tu. Ndio huyo mtu Bagamoyo. Ndio huyo mtu mpya.
Usiogope.
Ah, sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo moja ambalo linatuumiza kichwa mpaka sasa hivi ni nani atakuwa muamuzi wa kati wa mechi yetu.
Ni kweli.
La tu disturb kidogo, lakini tushawasiliana na mamlaka. Sisi hatutaki refa tumjue siku ya mechi. Tunataka tumjue mapema. Tumjue mapema ili kama kuna taratibu nyingine ziendelee mapema. Si ndio eh? Masuala ya kumjua refa wa mechi saa 6 mchana itatusumbua kidogo. Nataka tumjue mapema. Kwa hiyo tumewasiliana na mamlaka kwa maana ya TFF, tunaomba siku ya kesho inshallah tutangaziwe mwamuzi wetu wa mechi ya mashabiki wa Yanga na Simba siku ya Jumapili hapa KMC. Tulikuwa tuna request nyingi nyingi na nilifuma message nyingi za baadhi ya watu wengine tuko nao hapa wakipendekeza waamuzi wanaowataka kwenye mechi, lakini tumepambana, tumetaka haki isimamiwe, aje mtu ambaye atakuja kuridhisha mioyo ya watu wote watakaokuwa humu ndani. Kwa hiyo kesho naamini inshallah tutapata jina la center referee ambaye atachezesha mechi yetu ya Jumapili. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wasimamizi wote wa uwanja wa KMC. Tumetembelea hapa, tumeona maandalizi yako vizuri, kila kitu kiko sawa na watu hawa wanatusubiri kwa bashasha tuje siku ya Jumapili hapa, tuje tu enjoy. Capacity ya uwanja inatosha kabisa kuja kupata burudani, na hii saa 10 ni muda ambao mechi inaanza, lakini shughuli za kiburudani zitaanza mapema. Mpaka sasa hivi tuna wasanii tumependekeza wawili Pendekeza nani yule Mama Amina Na nani yule Kingamuzi.
Amina.
Na niwaambie Kingamuzi na Mama Amina kama wanasubiri tuwapigie simu watasubiri kwa muda mrefu sana. Hii tangazo tunayotoa hapa ndio mwaliko wenyewe. Wanatakiwa waje siku ya Jumapili, Kingamuzi na yani hao ndio wasanii pekee ambao wamepitishwa. Kingamuzi na Mama Amina.
Si jambo la burudani. Na wale watu ni watu wa burudani.
Burudani, tunataka waje hapa. Kwa hiyo mataratibu nyingine ni kama tunavyozungumza hapa. Sije ikawa sijui kuna nini huko anasubiri simu hamna. Sisi Simba na Yanga tumekualika uje utugee burudani. Kwa hiyo tutategemea Mama Amina na Kingamuzi tutakuwa nao hapa siku ya Jumapili kwa ajili ya kutugea burudani ya uhakika. Timu yangu mimi inaendelea vizuri. Timu yangu inaendelea vizuri na sisi hatuna haja ya kwenda Bagamoyo. Sisi hatuna haja ya kuzura kwa sababu sisi njia tunaijua. Njia tunafanyaje? Tunaijua. Kama ile senior team sisi huwa ndo tunaiandaa, tunaishughulikia na tunapata furaha. Je, kujishughulikia wenyewe tushindwe? Yaani kujiandalia tu wenyewe pishi letu tushindwe? Haiwezekani. Kwa mimi naamini matawi yote ya Yanga yanajiandaa vizuri na tutakuja hapa kupata matokeo mazuri. Unajua wanataka kufanya nini watu wa Yanga? Waitaka nyie msije kabisa.
Uwanjani.
Yaani mpigwe fataki, mvurugane msije tu wenyewe. Lakini nikamwambia hapana. Nikamwambia hapana kwa sababu tunataka tupate burudani, hawa tukawashonee kwenye pitch. Waruhusuni waje.
Timu ya hamna.
Sisi tuna timu ya kuchukua ubingwa hapa.
Tena nimekumbuka.
Kuna medali. Na kombe au nataka hela?
Tupate kama ng'ombe hivi au mbuzi.
Badili imekwama ni nitafuta mnyama hapa. Tutafuta mnyama kupitia mechi kaka.
Ina raha yake sana.
Tupate ng'ombe.
Unajua kombe hili kila mtu anapewa kombe.
Lakini ukiwa na mnyama wako hapa ametulia.
Kesho yake. Sasa shida ile mnamkabadili tarehe 22
Si tukishachukua ubingwa, huyo ni kwa ajili ya mishikaki jioni yake.
baada ya albadili. Hakuna swala badili ili viongozi mmelipitisha fresh.
Mimi sio kiongozi hapa, mimi ni msemaji wa timu ya mashabiki.
Ah, okay.
Usichanganye.
Ah, safi, umeruka. Nilikujaza kidogo umeruka. Ah, umeshtukia mtego. Safi. Kwa hiyo bwana, hili jambo la ng'ombe hili si nafikiri tuombe wadau ambao wanautazama.
Ng'ombe
Tupate ng'ombe hata wawili.
au mbuzi. Unajua kati ya kombe la ng'ombe na kombe la mbuzi ipi inanoga sana?
Tupate mbuzi. Mbuzi ni ng'ombe kubwa.
Ng'ombe kubwa
Ila kombe la mbuzi maarufu. Kwa sababu si yako mengi, kombe la mbuzi ni maarufu, lakini ng'ombe inakuwa kubwa.
Ndio
Na kwa jinsi tulivyo tupate ng'ombe.
pate ng'ombe.
Watu wakina kula nyama wa enjoy. Kwa hiyo tunaomba jamani wadau. Na wadau sio lazima uwe na hela. Uenda una zizi, una ng'ombe, tupe ng'ombe. Sio lazima mdau tunakupiga kelele hapo ukafikiri ni mwenye hela. Ukiwa na hela fresh tununulie, lakini kama hata una zizi sema, lakini bwana anaweza akaleta mtu ng'ombe wa kwenu akatuwekea vitu vyenu humu ndani, ndio mashaka hayo.
Akileta kwetu huyo, kwa sababu sisi ndio tunachukua kombe.
Yaani sisi watu wa Yanga tunapata mashaka mambo ile Bagamoyo haya. Mkatoka na afu wewe lazima uitwa wapi?
Ndivyo.
Mbona ghafla umetaja mbuzi ng'ombe? Mbona kama nimeshtuka. Mara ghafla mwanzo Bagamoyo, sasa hivi mmekuja na wazo la ng'ombe. Sije kama mshaandaa ng'ombe yenu, tuje tule hapa ndo mpitishie humo mambo yenu. Bana ng'ombe hamna. Niwaambie tu ndugu zangu wana Yanga, ng'ombe hamna wala mbuzi. Tafute tu kibunda. Kuwe na hela. Yaani kuwe kuna bingwa wa kombe, kuwe na medali zile na bingwa apewe hela.
Hela
Milioni kadhaa hivi watu wakaenjoy, wafurahi.
Hai.
Kwa hiyo mtachagua kama hela mtapata mtanunua ng'ombe sawa.
Sawa.
Lakini huu mtego nimeushtukia.
Okay. Kumbe mwoga
Ah kaka, ushaanza Bagamoyo na nini na nini tena na nini.
Maneno
Ah.
na kesho nina safari ya Kisiju.
Kesho Kisiju. Ah, huyu muamini. Au unajaza au unaongeza watu?
Booster kaka. Nataka nikufanye vibaya hapa.
Sawa, haina shida ndugu yangu. Mimi waje ndio tukanyage.
Kaka, uwanja mzuri huu. Just imagine shabiki wa kawaida anatumia KMC. Imagine.
Inabidi hapa tukubaliane kitu kimoja. Tugee bodi mara kidogo. Tukubaliane kitu kimoja. Ipo. Sasa
Na kama ikiwezekana kila mtu akae upande huo huo mechi mwisho.
Hicho ndio niseme. Sisi mechi yetu ina sheria tofauti kidogo. Haya maswala sisi tunaanzia goli letu la wanayanga wapo huku, alafu kipindi cha pili kipa yetu anaenda kupigwa zongo kutumia Bagamoyo. Tutaomba mwamuzi mechi yetu isiwe na kubadilishana.
Kipa aje Kobisi.
Ah, usitupangie. Tuna kipa mwanachama wa tawi la Unbeaten.
Kobisi sisi shabiki wa Yanga.
Mbona mnatanguliza goli moja? Basi na nyie huko adaki JB.
Kabla mechi haijaanza.
JB, JB sio Nyanda.
Adake tu.
JB Sawa.
Kobisi aanze na huku JB aanze. Au ikishindikana aanze Ankozala.
Pige mbali.
Ankozala JB sawa.
JB sawa. Tukubaliane JB na Kobisi.
Hilo mimi nitalipitisha tukishaona hapa. Maana nakujua wewe. Nitalipitisha wakishakuwa wamefika wote hapa. Ndio Kobisi ataanza na JB ataanza. Tofauti na hapo tujiandae.
Sawa. Basi tuwapigie simu.
Tuwapigie simu. Sasa wewe namba JB si unayo?
Naye.
Tuangie. Mimi nitafute namba ya Kobisi hapa nimpigie.
Kobisi unaongea gani nini mwenzangu mpaka namba yake umesema? Au ni kwa kuwa ni shabiki tu
Sisi tuna tawi la Yanga Celebrity. Tawi la watu maarufu.
Naye anaingia huko.
Anaingia humo.
Basi.
Hawa kina JB kila siku watulalamikia sisi nyinyi hamwajali.
Wanasemaje?
Hamwajali.
Sisi wasanii wetu hawana njaa kaka.
Kwani si hawana njaa?
Ah we.
Ah kaka.
Nakwambia. Unaomba namba au una search?
Anatafuta namba yake naitafuta kaka.
Ujue umemsave vipi?
Jacob Steven. Au hawezi kupokea.
Ah, haipati. Ngoja nipige kawaida.
Mpigie kawaida, mpigie kawaida.
Kuna mpigie ile kiofficial.
WhatsApp ni official
Tadaka JB eh? Kwa kidaka JB pale namba 2 anakuwa Ankozala, si ndio?
Ankozala.
JB yuko nchini ni?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Ayu.
Kakublock huyo. Si nakwambia hamuwajali.
Hapana.
Wanalalamika. Nani nimpigie Kobe si mtaalamu hapa.
Hawezi kuwa. Kobisi eh?
Kobisi Kikala.
Sasa kitaalamu ibidi utoe kwanza loud speaker, afu uongee naye sababu unajua tuna mazungumzo yetu.
Basi.
Wewe mpigie Ankozala, tafuta backup.
Zara.
Kaka,
Zara hapana. Zara.
ndugu yangu.
Anaweza kaa Zara hapana.
Yes, hapa wewe Zala bora kusiwe na kipa.
Inasumbua, mimi nipige kawaida.
Mpigie kawaida.
Mtandao.
Kobisi na internet wapi na wapi bana. Sasa kumtia nani tu majaribuni.
Jobless wa taifa.
Pigia Nkozala. Anaweza akajafanya mazoezi, atafanya mazoezi atakuwa sawa.
Zala hapana, nitafutie mwingine.
Au Hamisi.
Hamisi.
Kipa natafuta mimi.
Hamisi wa Yanga, Hamisi sekta. Hamisi sekta.
Nitafuta kipa mimi.
Kama ni Zala, wewe unachukua.
Ulikuwa hujaipata hiyo kodi kumbe bado.
Kama vile adake Zala, na wewe adake Anko Hamisa.
Hamisi.
Hiyo safi.
Sasa anze Kobisi. Bwana ndugu yangu vipi? Mambo anasemaje? Kwema kaka? Naam, nakusikia kaka, kwema?
Sio Zaka.
Kabisa.
Nakusikia kaka, kwema?
Kaka kwema.
Sawa, niko bwana hapa na waandishi wa habari hapa.
Kamwe.
Kweli shida mtandao.
Huyu sio Zaka.
Ita tu Kobisi usite kaka. Ile kaka nichanganye na Zaka.
Ah, sawa. Kobisi, naam kaka.
Kaka Kamwe. Ali.
Nakusikia. Ngoja hebu nikupigie tena.
Bwana huyu Jobless wa taifa bwana.
Ni kweli lakini sasa hatusikilizani.
Ndio nasemaje huyu Jobless wa taifa sio Zaka za kazi.
Ah, huyu ana makuzi huyu, ana makuzi. Sawa kaka.
Ulikuwa hujamuelewa.
Nilikuwa sijamuelewa eh.
Mule.
Kwa hiyo hapa anampa ujumbe Zaka watu namsimanga, unaona sasa?
Bwana mnamtazama sana kaka. Mimi nyanda la boli.
Sasa
Mule mule. Huyo kachagua mwenyewe huyo.
bwana Kobisi,
Mule mule.
Huyo kachagua mwenyewe huyo.
niko na waandishi hapa wanakuuliza mechi ya Jumapili uko tayari kuja kudaka?
Kaka mimi niko golini.
Basi.
Yaani hapa nimetoka shooting tu niko golini.
Kipa wenu mwenyewe huyo.
Umetoka mazoezini?
Basi kipa wenu mwenyewe tusipangiane.
Eh?
Mimi niko kwenye mechi kaka, haina shida.
Anazima.
Haya kaka, asante.
Nimsalimie kidogo eh.
Mwambie nani.
Huyu hapa, huyu hapa.
Nipo golini.
Anasema usiingie mchecheto.
Kobisi.
Naam kaka.
Ahmed Ally hapa.
Najua kiongozi wangu.
Vizuri. Nitafurahi sana ukidaka kaka.
Kaka mimi nakuja na sifungwi.
Na nikuhakikishie
Kaka mimi nakuja na sifungwi.
tu nimekupigania udake kaka.
Kaka mimi nipo.
Ubingwa wangu unao wewe.
Ali mwambie kabisa Ahmed Ally, nyanda la boli nipo, nyanda la taifa.
Nyanda ya taifa, sawa kaka. Basi sasa nitalichukua hii kama pendekezo kwa kocha.
Ameshapita huyo. Ameshapita huyo.
Basi sawa. Lakini kwa nini nipigie kwa nini JB hapatikani?
Atawasaidia. Sijui inawezekana yuko nje ya nchi. Unajua tena Christmas na nini.
Nzala vipi? Nzala hapigiwi?
Nzala namba yake sina. Mwenye namba yake anipe hapa.
Ngoja nikupe. Jadu.
Nzala anaruhusiwa kumiliki simu kweli umri ule?
Miaka 24 kaka.
Ana 24. 24 anaruhusiwa.
Nimempita miaka 4.
Hii hapa nambari
Itaje hapo. Hana mwingine.
06.
Huyo ni mzuri.
Au Gabo Adaki. Huku Nzala huku Hamisi.
Hii hapa ame 06
07
Unajua Nzala akijichimbia afa akichomoka hivi ni kama risasi kaka.
59 84 69
50 84 69 40.
40.
Naye asipatikana tu kama JB. Ili niwe huru kuchagua.
Kwa hiyo huyu kapita Kobisi.
Amepita. Mwenye kajiita Nyanda wa boli.
Nyanda wa taifa Kobisi. Mungu tusaidie. Takiamka na kihomaoma kidogo sio mbaya.
Sisi tutampigania huyo.
Asiumwe sana.
Sikute Nzala anakuvimbia. Sipokei.
Basi ya
Namba mpya hiyo. Na amefikisha followers milioni 1.
Zala ana maisha ya kutopokea namba mpya.
milioni 1 sasa hivi anakwenda international. Kasema anakwenda international afanya content ya ongei. Kama siala, kama Mr.
Kama nani?
Bean.
Kama Mr. Bean.
Ah, Nzala star apokee simu bwana.
Ah, kawa star wewe.
Nakwambia
Watu wako unaishi nao vipi kaka?
Afadhali. Mimi dua yangu asipokee simu sababu simtaki adake.
Ah.
Japo kwa mipango yangu mimi ni voice set sawa sawa. Hata golini kukiwa hakuna mtu.
Unashinda.
Wanifunge. Bana Nzala apokee, automatic amekuwa disqualified.
Sawa.
Automatic. Kwa huku kwako amepita Kobisi.
Huku tumependekeza Kobisi. Ni mapendekezo.
Mbona unambagua?
Au adake Mzala.
Twende kwenye utaratibu. Mzalamu naye wazo zuri. Mimi nitaanzia goli hili na nitamalizia huku huku.
Na utamalizia huko huko. Hakuna kubadilishana upande.
Hakuna kubadilishana, sijui refarii kifika half time.
kwa nini?
Sasa shehe watu wameenda Bagamoyo, kipa anaweza akaenda pale ukashangaa haelewi vitu.
Ili usipate tabu utakapochimbia ndo hapo hapo.
Utakapofikia.
Tunakuja mapumziko tu tunarudia pale pale. Hii nafikiri tutawaambia wasimamizi wa mchezo. Kwamba iende hivi. Na mechi pia itakuwa live.
Mipango tayari ya live
Inakwenda vizuri mipango, kwa hiyo itakuwa live. Inategemea sana matokeo.
Sababu unaweza kukatishwa.
Mchezo akatisha muda wote.
Nini tazima siku hiyo? Sijajua wewe sasa.
Kucheza?
Confession yako.
Kucheza? Mimi nitacheza.
Vitinha.
Dada hata kula kidogo watu waone kama kweli zimo mahali.
Hata mbili.
Ndio una akili kabisa. Dada na 10 tu?
10 tu.
Usipige nyingi sana.
10 kaka.
10 tu. Yaani usipige nyingi sana.
Sasa dada anajua.
Au sio vitu vyake.
Au kiatu akitoshi.
Dada sio kujua boli.
Lakini inaonyesha kwamba yaliyomo yamo ama la.
Hii Futiboli ya Ambangile. Haya, anza kuichambua. Anza kuichambua.
Upande wa Ball Boys nani uko nyumbani? Ball Boys tutawatoa wapi? Upande
Ball Boys kazi ya halmashauri. Bwana, tunaomba hao mmiliki wa uwanja tafutie Ball Boy. Sio upande wote. Maana mtu akakaa nyuma ya mlango goli pale kwa kumbe ndio mipango ya Bagamoyo. Kwa hiyo halmashauri atuletee Ball Boys.
Sawa. Sawa.
Dada hakuna tujasahau kaka.
Mimi hata refa. Ukisema akae mzee Magoma hapo. Mimi nakufunga tu.
Okay.
Basi tulipitishe. Tukubaliane maana tuko na waandishi yani. Kama Yanga tuje na refa wetu. Tulipitishe tu.
Sawa.
Sawa.
Lakini mechi inaweza siishe.
Umeshtuka?
Okay, bismillah.
Kaka, dada unazianza hivi?
Sisi tukachukua mpira.
Haya, twende.
10 nataka.
Football watu wanainua mpira.
Zinedine Zidane Zizou.
Ziko staili nyingi za dada.
Haya, twende.
Mwamba wa muda wote.
Unataka za miguu yote miwili au mguu mmoja?
Tunataka dada
Fundi wako tu hapo. Hapo freestyle tunakuachia wewe. Fanya unachotaka. Fundi wa muda wote.
Unahesabu lakini?
Zinedine Zidane.
Hebu mzungushie ile ya nyuma Unafanyaga.
Umesema utacheza? Au utakuwa kocha?
Lazima hapa.
Ah, tuendelee.
Na mpira wenyewe sio mzuri sana. Au na rangi rangi nyingi.
Au kiatu sio chake.
Na kiatu pia.
Mwenyekiti unataka kuonyesha kidogo?
Kiasi akasema uwanja pia na
Bana poa.
Bana tunashukuru na
watu wako watakaa huko.
Timu yangu sinakaa huko, mashabiki wangu wanakaa kule.
Waambie kabisa upande wenu ni upi.
Na nyinyi mashabiki wenu.
Sitaki kuchanganya rangi hapa kama dadala Gongo la Mboto.
Kiingia mashabiki wenu.
Kulia na kushoto.
Sisi kwetu.
Yanga
Yanga huku kulia, Simba watakaa upande huo. Kwa hiyo kutoka pale eneo lile pale ni kijani na njano.
Ili kwao
Alafu huku Simba.
kwetu sisi. Kundi langu la ngoma nataka nikupigie ngoma sio mpaka uchanganyikiwe. Nitakaa pale.
Wapi?
Hapa.
Ile kuna ile moja mnapigaga ile mmemaliza si wema mmebakisha ubaya.
Wema tumemaliza umebaki ubaya.
Unajua nyimbo zao zinaendana na matokeo. Wakipataga ushindi ndio inakuja kama hivyo. Kama wema umeisha umekuja ubaya. Wakianza kuwekwa
inakuwaje?
Tuachei na Simba yetu. Yaani inategemea tu na mood. Kwa sisi tunawakaribisha. Yaani sasa tu tuacheni na Simba yetu sasa ujue tayari. Wanaanza kujikekea ngao kama siingilie mtu huko. Wakishaanza kuweka kutoka mbele huyu baya si na nini na nini. Kwa sisi tunawaambia njoo na nyimbo zote Jumapili waje nazo. Sisi tutawachagulia ipi itasikika hapa. Maana wewe sasa hivi hawa wana vipaji. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia juzi chukua dongo mbili mashabiki wametoka wanapiga ngoma pale. Washakuwa sugu. Yaani unajua kwa binadamu mtu ukaumia mpaka unakuwa sugu. Yaani hakuna kinachoweza tena.
Kuumia unazungumzia wapi?
Bado tukumbushane tena kaka.
Tukumbushe kidogo
Tukumbushe kaka hivi tena.
Umesahau?
Moja tu
Bengedei.
Yaani umesahau?
Moja tu. Mbona umekuta sare?
Yaani umesahau? Niulize.
Mechi moja tu ina
Bora.
Huyo Jafet Kitambaa ana staili mbili za kushangilia. Aliwapiga kwanza hivi ile, alafu baadaye akapiga hivi. Yaani wanawaaga hivi. Imenyanyasika ile.
Unaondoka na ipi hapo? Hapo unaondoka nayo ipi?
Mimi bwana, yaani kama walikuwa wamejiandaa kwamba tukiweka ya kwanza tunapiga mbizi kidogo. Tukishapiga ya pili tunakafu wakawa wanawaaga hivi. Bye bye tena. Ah, hello. Mimi wallahi billahi kaka ingekuwa Si mshazoea?
Aishtui. Au komavu.
Au ndo mmezoea.
Komavu.
Ndo mmezoea kaka.
Katika fani.
Mmezoea. Sisi kwa mfano sisi tunapata mara 6 kweli. Haiwezi kashtua tena.
Usijimalize sana.
Nashukuru aliyesogeza
Nini umesema?
Usijimalize sana.
Utafanyaje?
Hii Simba mpya.
Ipi yani?
Hii utakakutana nayo safari hii.
Ya mashabiki au ipi?
Zote zote.
Ipi?
Zote zote.
Yaani mpya ipi?
Hii utakakutana nayo safari hii.
Sasa unajua wakati mmoja kati ya clip yako naipenda. Ulipokuwa unamzungumzia yule bwana wa tattoo. Mmoja ile siku airport pale. Nikasikiliza juzi.
Ukimaliza hapa mzungumzie na bwana Romain Folz.
Kaomba kazi. Mimi niwaambie ukweli, atawasaidia yule. Hapa. Uko vizuri mno.
Nyinyi
Romain Folz.
Huku ilikuwa tu muda.
Nyinyi hamtaki watu wenye akili.
Pressure. Kaka mimi niwaambie yule mpeni na nafasi. Romain Folz sio utani. Romain Folz quality yake.
Unaharibu story, acha ujinga.
Eh?
Unaharibu story.
Lakini angewasaidia yule.
Wataenda kutumia hiyo hiyo hawa.
Ah, basi. Jumapili. Sijui Jumapili. Sahihi. Ba, usiku mwema.